Let's stay in the coast but head to Kilifi, where wearing a miniskirt could soon be a crime. A new bill in the county assembly is seeking to outlaw short skirts and dresses, as well as tight trousers for men. Betty Kyalo reports on the move that has already sparked off a heated debate.
It's a piece of legislation that could change the face of the tourist town of Kilifi. Renson Karisa Kambi proposes a bill that will prohibit women from wearing miniskirts, tight trousers, and clothes exposing excessive flesh in the coastal town.
Mimi nashindwa na mavazi ambayo ukifika Mtwapa, ukiingia Malindi Lamu Road, ukiingia Watamu, area ya Marereni Mlangilangi, yale mavazi ambayo yanaendelea ni mavazi ambayo hayana heshima. Mtu anaenda kwa ofisi amevaa miniskirt ambayo sehemu zake za siri zote ziko nje. Amevaa top. Top yake ni zile ambazo wewe wanaita "don't touch my stomach."
Kambi cites what he calls the deterioration of conservative African culture, arguing that indecent dressing is largely contributed to immoral behavior, leading to an increase in early pregnancies among the youth.
Umeingia kwa mkahawa ama umeingia kwa supermarket ama umeingia kwa soko, uko na bibi yako ama uko na mke wako ama hata kama uko na babako, uko na mamako. Ni jambo la kusikitisha ukiona mtu anatembea sehemu zake za siri zote ziko nje, ile heshima imepotea. Unaona ya kwamba hata wewe ambaye unatembea unakosa kujua, yani unakosa ile heshima ambayo unaweza tembea wewe na wazazi wako.
The bill does not only center around women's dressing, but also aims at barring men from wearing tight trousers and shirts that expose their chests.
Paja lote liko nje. Hasa ile ni aibu, hata mbele umeitwa na wazee wako huwezi kuenda vile ulivyo, kwa sababu uko uchi, uko nusu uchi.
Tumbo liko wazi, mapaja yako wazi. Sisi kama wazee tunakosa hata mahali ya kuangalia. Unaona watoto ni watoto wetu wakipita, hata tunaangusha macho chini.
Already, Kambi has garnered support from other members of the county assembly who say this could be the only way to restore dignity in the town.
Motion is currently under scrutiny by our legal department, and soon I'm able to be advised if the same contravenes the Constitution, then I will be inclined to even allow it to go to the House for debate.
However, critics say the bill could be discriminatory, as tourists who don the taboo clothes may not be subjected to the proposed law. If the bill garners a majority in the county assembly, it will be passed to Kilifi Governor Amason Kingi, who may sign it into law or reject it. Betty Kyalo, KTN.